Naam, e bwana, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho tumekutana nacho huko mitandaoni. E bwana, kuna jambo moja zito kweli kweli ambalo limeibuka. Nataka tuende taratibu ili tuweze kufikia mwafaka. Lakini kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update pamoja na dive deep analytics za hizi kazi ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni tumepata habari ya moto kabisa kwamba kuna track inakuja kati ya Darassa na Harmonize. Yani Darassa amemshirikisha Harmonize kwa mara nyingine tena. Umeona bwana eh? Sasa kuna ngoma ambayo nimesema kwamba hii ni mara nyingine tena kutokana na kwamba tayari Darassa na Harmonize walishawahi kufanyaga kazi before katika ngoma inaitwa Yumba. Yumba ni moja kati ya ngoma ambazo zilitoka muda kidogo, miaka kama 4 au 5 iliyopita, ambapo Harmonize alikuwa ametoka tu WCB akafanya collab na Lady Jaydee, Nandy, akafanya kazi na wasanii wengi tu, lakini pia mmoja wapo kati ya wasanii hao bwana alikuwa ni Darassa, wakatoa ngoma inaitwa Yumba. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana kwa kipindi kile na kiukweli ilifanya poa. Lakini sasa baada ya hapo hawajawahi tena kufanya kazi, wamekuja kufanya kazi hivi karibuni. Umeona bwana eh? Lakini sio tu kwamba wamefanya kazi hivi karibuni, kumbuka kwamba kulikuwa kuna kolabo ya Diamond na Darassa lakini imezimwa. Diamond ameizima hiyo kolabo. Inaonekana kwamba ni kutokana na kwamba ratiba za Diamond ukiangalia kwenye upande wa mziki, naona akaona kwamba kolabo hiyo haitokuwa na manufaa kwa upande wake kwa wakati huo. Kwa hiyo ikazimwa hiyo kolabo tokea mwaka jana mpaka leo tukaona kimya. Lakini Darassa akapata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wengine wakali tu hapa Tanzania na kazi zake kiukweli zilikuwa poa sana. Yani in short ni kwamba tukirudi kwenye upande wa talent, Darassa talent yuko nayo. Yani Darassa talent anayo na wasanii wenzie wanalijua hilo. Umeona? Yaani ukiangalia wasanii wenzie hawa ambao wamemzunguka Darassa wanafahamu kabisa kwamba Darassa yuko vipi kwenye upande wa kipaji ambacho yuko nacho, uwezo ambao yuko nao. Kwa hiyo kolabo kwa upande wa Darassa wala haijawa ngumu kabisa kupata, kwa sababu ukiangalia hivi karibuni tu hapa Darassa ametoka kufanya kazi na Marioo Bad News. Umeona bwana eh? Kazi nzuri sana kiukweli. Ukisikiliza kiufundi kazi ilikuwa imenyooka. Lakini pia amepata kolabo kubwa pia na Zuchu. Nimesema kubwa kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanavuta namba kubwa tu kwenye mitandao ya kijamii, yani kwenye streaming platform pamoja na views. Zuchu anavuta namba kubwa sana. Kwa hiyo kolabo ya Romeo ambayo alifanya Darassa na Zuchu ni moja kati ya kolabo kali sana, na ilikuwa ni kolabo kubwa sana pia kwa Darassa, kwa sababu kupata nafasi ya kufanya kazi na msanii wa WCB sio jambo dogo, hususan msanii mwenyewe Zuchu. Zuchu ni kama vile Precious Queen pale WCB, yani ndo msanii ambaye nadhani pale WCB wanamtazama zaidi, umeona. Kwa hiyo Darassa aliscore hiyo kolabo na ni jambo zuri sana, umeona. Lakini sasa wadau bwana huko mitandaoni wamekuwa wakicomplain kwamba Darassa anafeli kwenye upande wa promotion, yani anapata kolabo kali, ngoma anazozitoa ni kali, anafanya kazi na wasanii wakali, lakini promotion Darassa anafeli. Sasa hiyo ndio imekuja kufungua ukurasa wa ngoma mpya ambayo imetoka hivi karibuni au inatarajiwa kutoka rasmi hivi karibuni kati ya Harmonize na Darassa. Kuna ngoma inakuja kati ya Harmonize na Darassa na ni ngoma kali, tumeshaisikia na tuliizungumzia juzi hapa hapa Trend TV kwamba hii ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zinakuja katika game hii ya mziki wa Bongo Flava, lakini kuna possibility isifike mbali kutokana na kwamba Darassa hayuko vizuri kwenye upande wa promotion. Yaani mziki bwana, bila promo hakuna kitu. Mziki bila promo utasikiliza wewe na washikaji tu, haitofika mbali. Kwa sababu kuna jamaa anaitwa Elmando. Elmando amekuwa akizungumzia sana hizi mada na watu wengi sana wamekuwa wakimtukana. Umeona bwana, kutokana na kwamba uwaga sometime anazungumza ukweli, afu anakuwa emotional, ana mix na baadhi ya vitu ambavyo viko very personal na watu wanaona kama vile labda jamaa ana hate au labda amkubali msanii fulani au vipi. Kwa hiyo amekuwa akipokea matusi mengi. Umeona, lakini ukisikiliza vizuri, mimi nimemsikiliza leo na nimeona kwamba ana point kwamba amegusia sana upande huo, lakini alikuwa anarifaa kwamba Darassa kwenye promotion hayuko vizuri, anapata kolabo kali lakini hafanyi promo. Darassa anafanya kazi za international lakini na wasanii wa zamani kama vile wakina Nameless kutoka Kenya. Umeona, hizo hazina impact.
Anafanya kazi na wasanii wa hapa nyumbani, yani amekuwa ni mtu wa kupiga kolabo na wasanii wa hapa hapa nyumbani, yani door to door, wasanii ambao wanakutana tu studio wanafanya kazi, vitu ambavyo havisaidii. Yani ni ngoma ambazo zinafanya vizuri hapa hapa nyumbani, lakini sasa hivi huko sisi tumeshavuka. Yani kama Watanzania, kama game ya Bongo Flava tunataka ifike mbali, basi sio kwa hii system ya wasanii wetu hapa Tanzania kufanya kazi wenyewe kwa wenyewe, inatakiwa watoke wafanye kazi nje. Wasanii wa hapa wakiwa wanafanya kazi wenyewe kwa wenyewe, game inadumaa kutokana na kwamba vitu ambavyo tumeshaviona, tumeshavizoea, ngoma zinatoka zinapotea, zinatoka zinapotea. Lakini ukiangalia wenzetu kutoka Nigeria kwa mfano, Asake ametoa goma juzi tu hapa, juzi tu ametoa ngoma, anafanya ngoma na wasanii wakubwa kama kina Travis Scott, anawatoa wasanii ambao wametoa hit ambazo zimeanza tokea mwaka umeanza huu. Kwa mfano Tyla yule wa Water kutoka South Africa alikuwa yuko Billboard namba 1, Asake kamtoa juzi. Katika hiyo chati ya Billboard, msanii ambaye amewahi kugusa ni Diamond peke yake, amepiga ile ngoma yake ya Komasava Original Vision, ilifika katika hiyo chati ya Billboard namba 38. Umeona? Imeishia namba 38. Tyla Water kutoka South Africa ilifika namba 1. Asake katoa ngoma juzi kaenda kumchomoa Tyla namba 1. Sasa hivi Asake ndo anaongoza Billboard, yuko namba 1, kitu ambacho hatudhani kama wasanii wetu hapa Tanzania wanaweza wakafika huko. Japokuwa wanatoa ngoma kali sana ambazo wanafeli kwenye upande wa promotion. Umeona bwana? Juzi hapa Diamond katoa ngoma Komasava ndo imeingia Billboard kwa mara ya kwanza. Umeona? Lakini pia bado ile ngoma ni kali, ingepigwa promo vizuri ingefika mbali zaidi, kwa sababu tumeanza kuona sasa hivi Jason Derulo ndo anapiga promo Tanzania ngoma ya kwake. Umeona, ni vitu vya aibu. Kwa hiyo Elmando alikuwa anagusia hizo mada na kiukweli alichokipata atasimulia, kwa sababu wadau hawajaelewa kabisa. Matusi yamekuwa ni mengi, watu wamemuona kwamba jamaa anazingua na chuki na nini, lakini point alikuwa nayo. Umeona bwana? Ya, hiyo ndo point ambayo nadhani alikuwa anamaanisha kwamba, maana yeye aliweka wazi kabisa kwamba hizi collab ambazo wanazifanya wasanii wetu hapa Bongo hazina impact yoyote, hazina faida yoyote kwenye upande wa kupeleka game ya mziki wa Bongo Flava kimataifa. Umeona bwana? Yaani hizi collab hazina impact yeyote, kwa sababu kila siku wanashirikishana wenyewe kwa wenyewe, nyumba kwa nyumba. Yani mtu anatoka Masaki anaenda zake Mbezi, anamshirikisha msanii mwenzie, anatoka Mbezi wa Mbezi naye pia akipata nafasi akiingia studio akimkuta msanii mwenzie kutoka Magomeni anamshirikisha. Mwisho wa siku hizi ngoma zinaenda, baada ya muda tunazisahau. Kwa mfano ngoma ya Zuchu na Darasa Romeo mpaka sasa hivi ina views milioni 1 na laki saba. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba imekwama hapo. Kitu ambacho sio cha kawaida kwa kutegemea kwamba uwezi ukadhania kwamba Zuchu anaweza kawa kwenye ngoma ambayo ina views milioni 1, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Zuchu ukiwa naye kwenye ngoma au ngoma zake mwenyewe huaga zinaenda bwana, zinagonga milioni 3, 4, 5, 7, 30 na kuendelea. Umeona? Lakini Darasa ameshindwa kuipiga promo ile. Kwa hiyo hata hii ngoma ambayo amefanya na Harmonize inaweza isifike popote. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako. Nalizungumziaje hilo? Lakini hii video tutaizungumza tena kwa mara nyingine. Endelea kuwa nasi kwa sababu kuna mambo mengi sana yameibuka, kwa sababu hapa kuna wadau mbalimbali wameingiza maneno kuhusiana na hii issue ya wasanii wa Tanzania kushirikishana wenyewe kwa wenyewe, kwa hususan baada ya Darasa kumshirikisha Harmonize katika hii ngoma mpya. Weka maoni yako kwanza, then tutazungumza tena katika next video. Hakikisha unakuwa karibu nasi, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.